Damian. Mimi napenda kumshuhudia Mungu, napenda kumshuhudia Mungu ROHO MTAKATIFU. Mimi nilikuwa nalala, nikitaka kulala, nilikuwa tu nasali kwa jina la Baba la Mwana ROHO MTAKATIFU, Mungu nibariki lale salama, amina. Nalala. Lakini baada ya kuanza kusali nilikuja hii kwenye Anointed Room pale Tanganyika Packers. Nikaanza kusali, yani ile nikaokoka, yani kusali kwa kumuita ROHO MTAKATIFU. ROHO MTAKATIFU karibu kaa nami, yani nasali kwa kumkaribisha ROHO MTAKATIFU, yani nikiwa nasali nakuwa na ROHO MTAKATIFU, nasikia kabisa nguvu za ROHO MTAKATIFU.
Wow.
Mimi nilikuwa nakaa kwa mamangu mdogo kule Mbezi. Nilikuwa natafuta kazi sipati. Nilikuwa namfanyia tu mamangu mdogo kazi, namuuzia ice cream nini. Sasa katika ile kusali siku moja nikalala tu, nikasema nitashtuka nitasali baadaye. Nikalala. Ile saa nane nikasikia kitu, nikasema hapana, ngoja niamke nisali. Nikaamka saa nane za usiku. Nikasali, lakini ile kusali nikaona yani ni kusali kabisa tofauti, yani naona kabisa nguvu za ROHO MTAKATIFU zinakuingia, yani unasikia utofauti. Na ni usiku, yani unasali taratibu lakini unajikuta sauti inapaa.
Wow. Wow.
Nikasema nikasali, nikaendelea kusali, nikasali, nikasali, nikasali. Baada ya kusali kama dakika 15 hivi, kabla sijasali kwanza niliota ndoto. Yani niliota mamangu mdogo ananilazimisha nifanye kitu, nikakataa kufanya kile kitu. Tukawa tumegombana. Yani katika ndoto tunagombana. Tunagombana, tunagombana, nikawa nimemshinda. Baada ya kumshinda nikashtuka, nikasema ndoto gani hii? Nikasema au ni sura ya mtu mwingine anamleta mamangu mdogo? Nikasema hapana. Nikaamka nikasali. Sasa katika kusali nikaona utofauti, yani nikasikia nguvu kabisa.
Wow.
Nikaendelea kusali, nikasali, nikasali, nikasali kama dakika 15. Nikamaliza kusali nikaanza kuimba. Ile naimba naangalia hivi kwenye kona ya mlango, nikamwona mamangu mdogo saa 8 za usiku kajifunga mashuka mekundu. Sasa yuko tu anafanya mambo yake, mimi akawa anajua sijui simuoni. Sasa mimi nikamuita, nilikuwa nimezima, nilikuwa nimewasha tochi ya simu sijawasha taa. Nikamuita mara mbili, mama mdogo. Naona tu mtu anahangaika ukutani. Mama mdogo, mtu anahangaika. Nikamwambia mama mdogo, akasema be. Nikamwambia vipi? Akasema kwani sasa unasali hujawasha taa? Nikamwambia hamna, nilikuwa nimewasha hii simu. Kwa hiyo nimeamua tu nilivyomuona nikawa nimeibana hivi chini. Akaniambia kwa nini unasali giza? Nikamwambia hamna. Nikamwambia nilikuwa nimewasha, nimemaliza kusali sasa hivi. Akasema ah. Nikamwona anahangaika, usio unasali giza. Akaondoka. Mimi nilikuwa natafuta kazi sipati. Nikasema jamani, mwanga si huyo, nimeshamuona hapo. Kesho yake mdogo wangu aliamka anaumwa, yani mwili unamuuma kabisa, hayuko vizuri. Alikuwa ananipenda, ananiongelesha, akaanza kunichukia. Yaani kitu kidogo anakufokea. Ilikuwa Ijumaa, niliota ndoto ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Nilikuwa hata sina ratiba ya kufua nguo. Nikasema leo mama mdogo nafua nguo zangu, kesho naenda kutafuta kazi. Kesho yake ilikuwa Jumapili. Yaani kesho yake, yani nimetafuta, naongea na marafiki zangu kila siku, hamna hamna, lakini hiyo Jumapili rafiki yangu akanipigia simu, akaniambia kule unaweza kazi? Nikamwambia naweza. Akaniambia njoo. Nikaja hiyo hiyo siku nikaanza kazi, sijaulizwa unaweza kazi, unaweza nini, mpaka sasa hivi nafanya kazi, namshukuru Mungu.
Wow, wow. Pigie Yesu makofi mengi sana. Piga tena makofi mengi mno. Wow, wow. Una ushuhuda mwingine dada Kulwa?
Ndio. Ushuhuda mwingine, mimi na kakaangu anaitwa Baraka, ana miaka 28. Kakaangu yule ni kichaa, yani ni kichaa kabisa, amechanganyikiwa, lakini kachanganyikiwa akiwa mkubwa. Sasa mimi ile siku pale nimekuja pale Tanganyika Packers, nikawa nasali pale kwenye kuvunja, nikawa navunja, yani navunja vitu vyote vilivyomshikilia kakaangu. Kakaangu yeye anakula majalalani pale, ulikuwa unasema yule alotolewa mapepo yakashuka kwenye nguruwe, sijui kwenye kondoo. Nikawa naomba, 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 naomba. Nikawa naomba, naomba, nasema hayo mapepo yaliyomshikilia kakaangu. Maana yule mloko mnamsema pale, nikawa navuta ile picha naona kabisa huyu ni kakaangu ana shida.
Subiri kwanza, subiri. Unajua tumecheka, usiende haraka, subiri kwanza. Ulisema kwamba kaka yako kwenye manguruwe au kondoo. Ulikuwa umeishia hapo, tuendelee.
Yaani kakaangu yule anashinda dampo kule, dampo karibu na makabrini, yaani dampo liko hapa, makaburi yako hapa. Yaani akiona tu lile gari la dampo limekuja, kakaangu anakimbia moja kwa moja pale kwenye dampo. Mamangu anapika vitumbua asubuhi, anamwambia Baraka njoo chukue vitumbua. Atachukua vile vitumbua hali anakula vile vya kule dampo. Mamangu anamnunulia nguo avai, anavaa za kule dampo. Lakini ile siku mimi niliomba, nikaomba, nikaomba, hiyo hiyo jioni kakaangu alikuja nyumbani, ana chumba chake nyumbani, ana kitanda chake, ana godoro lake, lakini akifika nyumbani anachungulia pazia anaondoka. Mimi nikaomba hiyo siku, nikawa namwombea kakaangu. Kakaangu hiyo siku alienda nyumbani akala, mpaka sasa hivi anaenda japo mara moja moja, lakini naendelea kumwombea, na nyie mnisaidie kumwombea kakaangu, nampenda apone.
Wow, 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 wow. Piga makofi mengi sana. Piga tena makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Bado kuna ushuhuda mwingine?
Ndiyo. Ushuhuda mwingine, mimi nilikuwa nafanya kazi mahali, kuna mahali nilikuwa nafanya kazi za ndani. Sasa pale katika kufanya ile kazi, mimi nikawa nasali Mungu anitoe kwenye ile kazi za ndani, nifanye kazi nyingine, maana nilifanya muda mrefu nikawa nimechoka. Nikawa nasali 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 nasali. Sasa nilipokuwa nafanya kazi pale, nikamwambia dada, mimi nataka kuondoka. Yaani nilijikuta tu baada ya kuanza kusali nikajikuta tu nataka kuondoka pale bila sababu, hawajanikosea, ila tu nikawa nataka kuondoka pale. Nilipelekwa na dalali, akasema sasa mimi siwezi nikakupa hela yote, nitakiwa 100,000. Nilikuwa nadai 130,000. 100,000 ende kwa dalali, 35,000 ndo upewe wewe. Mimi nililia sana kwa uchungu kwa sababu nimefanya kazi mwezi na siku ngapi, 135,000 alafu nipewe 35,000, niliumia sana. Lakini usiku nililia, nikamuomba Mungu, nikashukuru Mungu, nikasema, nililia baadaye nikanyamaza, nikasema asante Yesu. Nikasali ile usiku, nikasali, nikasali usiku, nikaota nimepewa ile hela, nimetumia, imebaki 40,000, na hela niliyokuwa natakiwa nipewe ilikuwa ni 35,000. Nikasema 40,000, 40,000, afu niliyokuwa natakiwa nipewe 35,000. Nikasema asante Yesu, Yesu kajibu maombi yangu. Asubuhi yule dada akaniambia haya, jiandae uondoke. Nikajiandaa, nikaondoka, tukaenda hadi kwa yule dalali. Yule dalali alikuwa amechukia, mimi mwenyewe nilikuwa nimechukia. Lakini baada ya kumuona pale, yani nilikuwa nimekasirika na muangalia, nilikuwa yani sikumkuta, nikasema akija leo nitapiga mwana mpaka atanipa hela yangu. Lakini alipofika hivi, yani nilijikuta yani nakuwa mpole, nakuwa mstaarabu, na yeye akawa mpole mstaarabu, tukabaki kuelewana vizuri. Akanipa hela yangu yote, mimi ndo nikachukua ile 35,000 nikamwambia asante kunitafutia kazi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Mungu ni mwema.
Wow. Wow. Pigie Yesu makofi mengi sana. Dada, umesema dada Kulwa? Dada Kulwa eh?
Abe.
Ah. Wow, wow.
Haya, asanteni. Muombeni Mungu mkiwa mnasali mumshirikishe ROHO MTAKATIFU, anatenda.
Wow. Usiondoke dada Kulwa. Subiri. Haleluya.
Amina.
Mpigieni makofi mengi. Haleluya. Hayo ni makofi ya dada Kulwa kwa jitihada zake na bidii ambazo ameweka kutoka kwenye maisha ya kutokuomba mpaka kuanza kuomba. Amesema hata alikuwa hajui kama ni nguruwe au kondoo, lakini kaweza kufanya nini? Kuomba. Na ameomba vitu vinatokea kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema ameomba, ameona ndugu yake anawanga usiku, na alivyojasiri katoka. Kuna watu wengine hapo wanaogopa. Katoka kauliza unafanya nini wewe? Maana anaona mtu anacheza cheza, anacheza cheza. Anatoka nje kumuuliza nini wewe? Nyie ukiona mtu anacheza cheza, jamani watumishi, watumishi, kuna mtu amesha kuomba hata uwezi, utaanza kuhangaika. Lakini yeye kaenda kuuliza unafanyaje? Haleluya. Dada Kulwa, Mungu akubariki sana. Na tutaendelea kukuombea Mungu aweze kukupigisha hatua zaidi.
Amina. Amina, asanteni.
Yes, yani labda tuseme neno kwako kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida na utaenda kushangaza ulimwengu.
Amina. Amina.
Kaka yako atapona, maisha nyumbani kwenu yatarejea kuwa mazuri kabisa, na hata wewe utaweza kuendelea kuwa vizuri kabisa.
Amina. Amina. Amina sana.
Kwa maana wewe ni lango ambao Mungu amelichagua niweze kusimama kwa ajili ya familia.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.